Wa kanisa. Na uzuri sehemu iliyokuwa nimeandaa nataka kuisahau sana, nimeiona. Mathayo sura ya 12 aya ya 46 mpaka ya 50. Alipokuwa katika kusema na makutano, tazama, mama yake na ndugu zake walikuwa wakisimama nje wanataka kusema naye. Mtu mmoja akamwambia, tazama, mama yako na ndugu zako wamesimama nje wanataka kusema nawe. Akajibu akamwambia yule aliyempasha habari, mama yangu ni nani na ndugu zangu ni akina nani? Akawanyoshea mkono wanafunzi wake akasema, tazama, mama yangu na ndugu zangu. Kwa maana yeyote atakaye yafanya mapenzi ya Baba yangu aliye mbinguni, huyu ndiye ndugu yangu na umbu langu na mama yangu. Neno la Bwana. Naweza kurudia tena au umesikia vizuri? Nirudie kusoma au umesikia vizuri? Narudia. Mathayo 12:46 mpaka 50. Alipokuwa katika kusema na makutano, tazama, mama yake na ndugu zake walikuwa wakisimama nje wanataka kusema naye. Mtu mmoja akamwambia, tazama, mama yako na ndugu zako wamesimama nje wanataka kusema nawe. Akajibu akamwambia yule aliyempasha habari, mama yangu ni nani na ndugu zangu ni akina nani? Akaonyesha mkono wanafunzi wake akasema, tazama, mama yangu na ndugu zangu. Kwa maana yeyote atakayefanya mapenzi ya Baba yangu aliye mbinguni, huyu ndiye ndugu yangu na umbu langu na mama yangu. Neno la Bwana.
Sifa kwako Ee Kristo.
Nimetumia maneno haya ili tutafakarishe utume wetu, na hasa sisi ambao tumeingia katika nyayo za nani? Za mama. Sasa hapa naomba atauliza maswali mmoja mmoja mpaka huko mbele. Naomba niulize swali la kwanza. Kwa nini baba, mama na ndugu wengine walikuwa wanamtafuta Yesu? Kwa nini? Kwa nini walikuwa wanamtafuta? Wanataka kusema naye. Walitaka kusema naye nini? Karibuni. Nianzie huko mbele, katikati au nyuma? Kwa nini walimtafuta Yesu na mama akiwemo humo? Karibuni, karibuni. Yaani kila mmoja atatoa jibu, kila mmoja. Karibu. Milele.
Labda walifikiria Yesu
Walifikiria amepotea. Swali ndio jibu lake. Milele.
Wanaweza kuwa walifikiria muda mrefu hekaluni, walikuwa wanataka amekaa muda mrefu wanatakiwa aende ashiriki.
Kwamba muda mrefu sana hekaluni. Sasa arudi nyumbani kidogo. Aha. Haya, okay, karibu.
Tumsifu Yesu Kristo. Nafikiri walikuwa wamekwenda naye hekaluni Yerusalemu, akawa ametoka akapotea, sorry, akabaki yeye hekaluni, au akawa amekwenda mwendo wa siku 3 bila.
Hajapotea hapo. Alikuwa anahubiri. Hiyo hii ni sehemu nyingine.
Okay.
Hapa anafundisha vizuri, hana shida. Ila umesikia anafundisha wamemfuata huko. Hapa ni miaka 33 tayari hapo wameshaanza kufundisha.
Anafundisha.
Walizoea kuwa naye sasa wanamisi. Mama yangu
Hivyo hivyo kwamba yeye walikuwa wanamtafuta, ni mtoto wao, ni mtoto wao, lazima wamtafute.
hivyo hivyo wanamisi. Wanamisi yeye.
Walikuwa hawezi kuspend time nje ya Yesu, kwa
Kwamba yani wakikaa mbali na Yesu wanajisikia vibaya.
hiyo walikuwa wanafaidi sana kuwa kwenye ule uwepo wake.
Uwepo wake.
Yeah.
Waliona amekaa muda mrefu sana hekaluni, kwa hiyo wakawa wanataka wanamtafuta.
Wanamtafuta. Na mimi muda sio mrefu nitatafutwa.
Waliona haonekani.
Haonekani nyumbani. Wengine mnasemaje nje ya majibu hayo? Karibu.
Maria anafahamu Yesu ni Mungu, kwa hiyo alikuwa anamtafuta Mungu wake, hamuoni.
Ndio. Anamtafuta Mungu wake. Karibu.
Kuna mahali tulikuwa tunaongea na watu wengine wanasema Yesu alivyokuwa anafundisha.
Au ni watu wengine? Nataka wewe unavyosema wewe.
Basi mimi kwa uelewa wangu nilivyolielewa ni kwamba Yesu alikuwa anafundisha tu watu makosa sana, na kuna watu walikuwa wanafikiri amerukwa na akili. Amerukwa na akili. Kwa hiyo anamtafuta badala ya
Amerukwa na akili. Ndio jibu hilo. Huyu mtoto wetu huyu. Huyu. Sababu wakati anaanza kufundisha bado walikuwa hakumwambia yeyote. Muda ulipofika na pengine hakumwaga mama yake huyo, akaendelea nini na biashara yake. Sasa watu wanasema yuko kule, anasema yuko. Atakuwa amechanganyikiwa huyu. Sababu anaanza kufanya nini? Kumtafuta. Lakini kwenye kumtafuta, kwa sababu watu ni wengi, wameshindwa kumfikia, wametuma taarifa. Mwambie tunamtafuta. Jibu alilolitoa, mama yangu ni nani? Ndugu zangu ni akina nani? Sema ni hawa, umbo langu, mama yangu na ndugu zangu ni hawa ambao wanafanya nini? Ili jibu kwa mama inastahili, anastahili kusikia jibu hili. Nataka tutafakari hapo sasa. Ndugu zangu na mama yangu na umbo langu wanasikia huko nyuma. Vipi tena, mbona mtu mwetu tunamtafuta hata wenyewe hana habari na sisi? Hilo jibu lilistahili.
Hapana.
Aha.
Kiuhalisia kama sasa hivi tunaweza tukasema kwamba halikustahili, lakini mama yake alijua kwamba hilo jibu lilistahili kwa sababu mwanaye anajua kuwa ni Mungu.
Ndio. Ni Mungu. Aha. Wengine? Wengine? Karibu.
Mimi nafikiri katika hali ya kawaida halikustahili, lakini kwa sababu ya kazi,
Angekwenda kidogo wasikilize, subiri kidogo tumalize. Si ndio hivyo?
hata asipokwenda, lakini namna alivyojibu.
Alivyojibu kidogo ni kama vile amewadhalilisha fulani. Wengine ni waombe tuzungumze, mimi sifundishi darasani. Karibu mama.
Nafikiri pia anaposema anayeshika neno la Mungu ndiye mama yangu na ndugu. Hakuna mtu alikuwa anashika neno la Mungu kama Bikira Maria. Kwa hiyo hata kama ni kumkumbuka maneno yake, alimpenda kabisa mama yake, ndiye anashika neno la Mungu kuliko hata watu wengine.
Sasa ningekuwa darasani ningesema upige makofi, lakini utapiga ukifika nyumbani. Ni hivi, kwa kusema hayo maneno mama hakukata tamaa, wala kusema mbona umejibu kijinga, wala hakusema nini. Badala yake alimtukuza, alimsifia mama yake. Alimsifia mama yake. Pale malaika alipomwendea Bikira Maria akamwambia utazaa mtoto, itakuwa hivi, itakuwa hivi. Mwisho wake Maria anasemaje? Mimi ni mjakazi, tendewe kama neno wa Mungu. Akakaa tumboni na neno hilo hilo kama neno akalipokea. Yesu akaanza maisha tumboni mwake. Ndiye wa kwanza wa kumpokea nani? Mungu ndiye wa kwanza wa kulipokea neno. Ndio maana sasa na yeye anawaambia, na nyie mtakuwa mama zangu mkiwa kama mama yangu kule. Mtakuwa ndugu zangu kama mama, kama nani? Umbo langu, kama nani? Ndugu zangu, mkilishika neno kama nani? Mama yangu. Sasa nakuja kwetu ambao sisi ndio tunasali rozari. Sisi ni ndugu wa Yesu au sio ndugu? Sasa wewe utafute kwenye undugu hapo ni sehemu ya mama au ya umbu au ndugu. Haka ametaja watu watatu: mama yangu, umbo langu na ndugu zangu. Wewe uko sehemu gani? Utemwe useme ya kwako. Useme ya kwako.
Dada.
Wewe ni dada wa Yesu. Wengine sasa, mimi katika hawa, wewe ni nani? Ni mama? Ni ndugu? Na pengine ili niwaambie ndugu, kuna neno hili ambalo ni kama vile limefichwa.
Kidogo. Neno hili limefichwa anaposema ndugu. Yohane Mbatizaji ni ndugu wa Yesu, alishika neno. Yohane Mwinjili na Yakobo, hao wana wa Zebedayo, ni ndugu wa Yesu. Maria Salome ambaye ndio mama yao na akina nani? Akina Yakobo ni ndugu wa nani? Wa Yesu. Maria Magdalena ni ndugu wa Yesu. Wote hao walishika nini? Neno. Ndio anasema mtakuwa umbu langu, ndugu zangu na mama yangu. Sasa wewe kati ya hao uko wapi? Twende taratibu. Uko wapi? Mwishoni kule. Sasa wewe mashine yako hii. Hapo. Kati ya hawa sasa, umbu, ndugu na mama, uko wapi? Labda niwafupishie. Kila sehemu hapo jibu lake lina maelezo yake vile. Kwa hiyo ukisema kwa mama uwe na maelezo ya kutosha. Kwa nini mama? Ukisema ndugu uwe na maelezo ya kwa nini ndugu. Ukisema umbu uwe na maelezo yake. Karibuni. Karibu.
Kwa mama,
Hapo sasa unakisema wewe kwa mama. Sababu?
kwa sababu mama ndiye aliye
Toa sauti wasikie huko.
kwangu mimi nasema kwa mama kwa sababu mama hapa Yesu anaposema kwamba mama yangu ni nani, ni wakina nani hao, ina maana kwamba mama naweza kusema ni mtu ambaye alikuwa na mifano ile ambayo ilikuwa inatakiwa ifuatwe.
Tutaona wewe ni mfano gani tutaona. Aha, mama yangu.
Mimi ni ndugu
Wewe ni ndugu. Aha.
kwa sababu ninaliamini neno na ninalishika
Unaliamini na unalishika.
neno la Mungu.
Aha.
Mimi nitakuwa ndugu yake Yesu, nalisikiliza neno la Mungu na naliamini.
Aha. Na unaliamini. Ndio unayegeuka nyuma. Wewe ndio.
Mimi ni ndugu yangu
Wewe ni ndugu wa Yesu.
kwa sababu naliamini neno lake.
Aha. Unaifuata? Ndio.
Mimi Yesu ni ndugu yangu, kwa sababu amesema atakayeliamini na kulishika neno langu huyo ni ndugu yangu.
Wewe ni ndugu, sio mama. Na wewe unalishika.
Na mimi naliamini.
Tutaenda mbele.
Mimi ni ndugu.
Okay, wewe ni ndugu. Wengine mnasemaje? Ni ndugu, ni mama, ni ndugu. Kwenye ndugu kuna maelezo yake. Kwenye maelezo hayo kwa ndugu hao waliomfuata Yesu kaburini ni akina nani? Kwanza ni akina nani? Maria ni ndugu yake. Mwingine Maria Salome ndugu yake. Mwingine na Maria mwingine akina mama yao na nani huyo? Na mama yao na akina Yosef. Tumwache huyo, naye ni ndugu yake. Ni mara ngapi wewe katika kipindi hiki cha mfungo mtakatifu wa Kwaresima umemfuata Yesu kaburini? Kaburini ndio maelezo ya ndugu hayo. Ninyi ambao ni ndugu zake na Yesu, umemfuata Yesu kaburini kwa kipindi hiki cha Kwaresima mara ngapi? Karibu.
Kila siku ya Ijumaa
Kila siku ya Ijumaa unasali njia ya msalaba. Aha, wengine
tunaposali rozari.
tunaposali rozari ya matendo ya uchungu, si ndio hivyo? Au ya furaha uchungu. Aha, wengine matendo ya huruma. Nilitaka tu hilo. Naposema kumfuata Yesu kaburini, ujue unamfuata kwenda kufanya nini kwanza vile vile kabla hujatoa jibu. Ujue unamfuata kufanya nini? Kwa nini walifuata kule wao?
Kwa nini walimfuata huko kaburini? Walikwenda na nini? Na mafuta kwenda kumpaka kama ilivyokuwa desturi yao. Sisi mitaani kwetu, sisi wana wa Maria, ni watu wangapi wanaohitaji kupaka mafuta kwa kuwahudumia? Wengi sana tunafanya hivyo. Ninyi ndugu za Yesu, hatujaingia kwa mama. Wana wa Maria ni watu wangapi? Ninaposoma kitabu cha Mwinjili Mathayo sura 25, ukitaka soma yote kuanzia mstari wa 31 mpaka wa 46. Ndugu wa Yesu. Mathayo 25 31 mpaka 46. Ndugu wa Yesu. Mathayo ngapi? 25 mstari wa 31 mpaka 46. Tusomee haraka haraka.
Hapo atakapokuja Mwana wa Adamu katika utukufu wake na malaika watakatifu wote pamoja naye, ndipo atakapoketi katika kiti cha utukufu wake, na mataifa yote watakusanyika mbele zake, naye atawabagua kama vile mchungaji abaguavyo kondoo na mbuzi.
Mchungaji ndio.
Atawaweka kondoo mkono wake wa kuume na mbuzi mkono wake wa kushoto. Kisha mfalme atawaambia wale walioko mkono wake wa kuume, Njooni mliobarikiwa na Baba yangu, urithini ufalme mliowekewa tayari tangu kuumbwa ulimwengu. Kwa maana nalikuwa na njaa mkanipa chakula, nalikuwa na kiu mkaninywesha, nalikuwa mgeni mkanikaribisha, nalikuwa uchi mkanivika, nalikuwa mgonjwa mkaja kunitazama, nalikuwa kifungoni mkanijia. Ndipo wenye haki watakapomjibu wakisema, Bwana, ni lini tulipokuona una njaa tukakulisha, au una kiu tukakunywesha? Tena ni lini tulipokuona u mgeni tukakukaribisha, au u uchi tukakuvika? Ni lini tena tulipokuona u mgonjwa au kifungoni tukakujia? Na mfalme atajibu akiwaambia, Amini nawaambia, kadiri mlivyomtendea mmojawapo wa hao ndugu zangu walio.
Rudia hapo, rudia hapo.
Amini nawaambia, kadiri mlivyomtendea mmojawapo wa hao ndugu zangu walio wadogo, mlinitendea mimi. Kisha atawaambia na wale walioko mkono wake wa kushoto.
Sasa hiyo mtamalizia baadaye. Hamkutenda hivi, hamkutenda hivi, kwa kadiri ambavyo hamkuwatendea wale mmojawapo wa hao ndugu zangu walio wadogo, hamkunitendea mimi. Sasa hao ndio Yesu anaowaita kwanza ndugu zake. Na sisi tumesema ni nani? Ni ndugu zake ambao lazima tufanane na ndugu zake jinsi walivyokuwa. Hao ndugu zake ambao tumeambiwa sisi kwenye jamii yetu tulio wana wa Maria, tunawaona kwenye mitaa yetu, ndio. Tunaishi nao, ndio. Tunawahudumia. Ni sehemu ya wewe kujipima ufuasi wako kwa mama. Bikira Maria alipopewa habari kwamba Elizabeti ana mimba ya miezi 6, alifanya nini? Alifunga safari akaenda kwa ndugu yake kwenda kufanya nini? Sisi tunataka kufuata nyayo zake, tuishi kama alivyoishi yeye. Ukisimama barabarani hivi waseme wewe ni mwana wa Maria, tunatenda kama mama.
Wana wa Maria tunatenda kama mama? Sasa hapo sisi ambao tumesema kwamba ni ndugu wa Yesu, lazima tupite humo ambamo Yesu ametuelekeza. Tupite humo ambamo Yesu ametuelekeza. Hawa ambao ni wahitaji, hawa ambao ni wanyonge katika familia zetu, katika jamii yetu, katika mitaa yetu, sisi tuwaangalie kwa jicho lingine. Ndio maana Mtakatifu Faustina, Sister Faustina anatuambia akisema, wewe Mungu Bwana wetu Yesu Kristo unaniamuru kuonesha huruma kwa namna tatu: matendo ya huruma, maneno ya huruma nitakaposhindwa kutenda, na sala nitakaposhindwa kutenda au kunena. Matendo ya huruma, maneno ya huruma na sala pale nitakaposhindwa kutenda au kunena. Kati ya hayo matatu, wewe unatenda lipi? Wewe hapo. Wengine sisi wana wa Maria tunahitaji tulio wengi kuwa tumekonda kweli. Kuwa mmefanya nini? Mmekonda. Si mmefunga wote, si hamjafunga kipindi hiki cha Kwaresma. Wewe utajua baadaye. Hiyo utajua baadaye. Kwa nini natumia neno kukonda? Mama yetu Bikira Maria ni mfano halisi wa mtu aliyejisahau kwa ajili ya wengine. Alijisahau kwa ajili ya wengine. Na mpaka kesho hivi leo na kesho na kuendelea, mama wakati wote amepiga magoti. Jiulize duniani ni wangapi wanaosali utuombee sasa na saa ya kufa kwetu. Wanaosali utuombee sasa ni wangapi wanaosali ulimwenguni hapa? Ni wangapi? Manake ni kila sekunde inayokwenda kwa Mungu watu wanasali utuombee sasa na saa ya kufa kwetu. Manake muda wote amepiga magoti, yupo kwenye sala, yupo kwenye sala, yupo kwenye sala. Sasa sisi wanaona wakati fulani huko mnawasiliana wasiliana kwenye mtandao wenu huko, fulani chukua fungu hili, wewe chukua fungu hili, wewe chukua fungu hili, moja moja. Nadhani tunatakiwa sisi tuwe tunasali mafungu yote mangapi? Mangapi? 20. Ndio maana nikasema tunatakiwa kuwa tumekonda kuliko watu wote, sababu tunataka kuingia katika matendo ya mama yetu Bikira Maria. Kama kweli tunataka kuwa wafuasi kama yeye wa kulipokea neno, lazima tuanzie hapo kuwaombea watu wengine. Tuwe mama wa Yesu. Tuwe mama wa Yesu. Niwaombe, bahati mbaya sana hii mitaa yetu hii na maisha yetu yanatudanganya sana. Macho yanapenda kuona mengi, masikio yanapenda kusikia mengi, mdomo unapenda kusema. Kati ya hayo wewe, lipi linakuja likiwa kwako wewe umefunga kipindi hiki? Kati ya macho, masikio na mdomo, kwako umefunga lipi kipindi hiki cha Kwaresma au bado? Sasa Mama Bikira Maria hakuwa msemaji sana mitaani, hakuwa mtu wa kuwa na shoga yangu, hakuwa na mashoga mama. Huko nyinyi nadhani hamna na nyinyi. Nadhani na nyinyi hamna huko huko. Nadhani si ndio hivyo? Semeni basi kama ni ndio hamna. Sawa. Baba mbona umecheka? Wanao? Mimi sijui. Nadhani hamna. Lazima tuyatoe maisha yetu.
Na katika kuyatoa maisha yetu lazima tujisahau. Jisahau, lazima tusali, na katika kusali wewe uwe nafasi ya mwisho kujiombea. Nadhani mna kisa kizima cha mwaka 1917 tarehe 13 mwezi wa 5 Fatima kule. Nadhani mna kisa kizima chote. Nadhani mshasimuliwa kila wakati. Kila mara nadhani huwa mnasimuliwa. Mama alivyokuwa anatokea wale watoto. Alisisitiza nini? Alisisitiza nini? Kila alipokuwa salini. Kila alipo salini. Kwa nini alisisitiza hivyo? Kwa nini? Kwa nini mama alisisitiza sana namna hiyo? Na anawaambia watoto salini rozari. Kwa nini aliwasisitizia sana? Muda sio mrefu vita hii itaisha, salini. Na uzuri walimsikiliza wakasali. Mnafahamu kwamba walitekwa? Mnafahamu hilo? Au watoto walitekwa na serikali, viongozi wa serikali. Wakawaficha, wakawashawishi ili waseme uongo kwamba sio Bikira Maria. Wakawa wasema afadhali utuue kuliko kudanganya. Wakiwa huko wametekwa huko, sema afadhali tufe kuliko kusema uongo wa kile ambacho tunakiona. Salini, salini, salini. Sasa hiyo salini sisi tunayo, sisi wana wa Maria. Msiogope kuzungumza, msiogope kabisa, muwe wazi kabisa. Hiyo tunayo, tunajitahidi taratibu. Hatuwezi kuanza siku moja kwamba sasa leo mtanikoma ndani baada ya saa 4 nasali mpaka saa 10. Sala inakwenda taratibu sana, inakwenda taratibu. Mwanzoni ukipiga magoti dakika 5 tu mwili mzima unaumia, lakini kwa kadiri unavyoendelea kufanya zoezi zoezi, ipo siku dakika 7, dakika 8, dakika 15, nusu saa, lisaa, ni mazoea, ni mazoezi. Kumbe sisi wana wa Maria tunaotaka kuwa ndugu wa Yesu, tunaotaka kuwa mama wa Yesu, lazima tupige magoti kama mama yetu Bikira Maria. Mwaka jana nawatolea kisa hiki, baadhi labda mtakuwa nimewaambia tumekutana wapi sijui. Na mwaka jana mlikuwa mwezi wangapi? Wa tatu nadhani. Tulikuwa kanisani kule. Baadaye nikawaambia nimepata msiba. Kwa mlio kuwepo nadhani. Naambia babangu mdogo amefariki. Muda anakaribia kukata roho. Mimi babangu mdogo alikuwa ni mwimbaji. Alikuwa akifunguka sauti yake moja tu utasikia kama vile ni watu 20 wanaoimba. Na alijisifia akasema, nakushukuru Mungu ulinipatia sauti ili nifanye nini? Nikuimbie. Kabisa hilo walikuwa wanasema wazi wazi. Sasa siku hiyo wakati mimi niko hapo, nakumbuka hata maneno ambayo nilikuwa nayatumia wakati huo. Kwangu kufa ni nani? Ni Kristo. Kuishi ni Kristo, kufa ni faida. Nilikuwa nazungumza maneno hayo, nimetoka nje, amekufa. Sasa wakati padri aliyekuwa na ambaye ni daktari pale alikuwa kumpima akakuta pressure inaanza kushuka. Kamwekea nani? Nini? Hewa. Lakini vile vile ikawa inapaa inashuka. 80 ngapi ngapi 70 ngapi hivyo hivyo. Akamuita baba, ndiye alikuwa anamuuguza. Akamwambia maendeleo haya sio mazuri. Baba akasema naona. Akaona 50 hii hali sio nzuri. Babangu akaenda akalia kwanza, akamaliza, akarudi tena. Kuangalia 30. Zilipofika 30 akaanza kumuuliza, unajisikiaje? Akasema nasikia. Mama yetu Bikira Maria pale msalabani, Yesu alimwambia nini? Tazama, tazama, tazama mwanao. Ni wajibu wake huo, ni wajibu wake. Sisi ambao tunataka tuwe kama yeye, kumbe na sisi tuna wajibu huo huo wa mama yetu Bikira Maria wa kuwaombea, kwanza kuziombea familia zetu na wengine. Kwenye mahitaji yako yaweke ya mwisho, yaweke ya mwisho. Ili tuweze kwenda vema, lazima Sali nyakati zote kuomba huruma ya Mungu. Sisi wenyewe tuwe na huruma ya Mungu. Sisi wenyewe tuwe huruma ya Mungu. Huwezi kuwa huruma ya Mungu kama utaishi katika dhambi. Huwezi kuwa huruma ya Mungu kama utaishi katika dhambi. Narudia tena, huwezi kuishi huruma ya Mungu ukiishi katika huruma ya Mungu. Inapatikana kwanza kwa Mungu mwenyewe. Katika maandiko matakatifu Mungu atuambia Bwana amejaa. Zaburi ya 103 mstari wa 8. Bwana amejaa huruma na neema. Kutoka 34 mstari wa 6. Soma hapo Kutoka 34 mstari wa 6. Tusomee hapo aliyeona. Sura 34 mstari wa 6. Aliyeona tusaidie. Kutoka 34 mstari wa 6.
Bwana akapita mbele yake
Bwana akapita mbele yake.
akatangaza, Bwana, Bwana, Mungu mwingi wa huruma, mwenye fadhili, si mwepesi wa hasira, mwingi wa rehema na kweli.
Inatosha. Si mwepesi wa nini? Sio mwepesi wa nini? Ninajua kwenu hasira nyinyi hamna. Sio wepesi wa hasira, najua. Eti sio wepesi wa nini? Ni wengi wa nini? Ninyi, si ndio hivyo? Sisi wana wa Maria lazima tuwe kama yeye. Tuwe kama yeye, kama mama mwenyewe. Mungu ameshatuambia kwamba si mwepesi, ni mwingi wa rehema, ni mwingi wa huruma. Kumbe kama huruma iko hivyo kwa Mungu, Yesu anatuambia kuweni watakatifu alivyo, manake kinyume chake kuweni na huruma kama Baba yenu wa mbinguni alivyo na huruma. Ninyi wana wa Maria ndivyo mlivyo. Semeni ndio, naona kabisa mioyo yenu ndivyo ilivyo, si ndio hivyo? Sasa huruma ya Mungu imejaa ndani yake Mungu kwa ajili ya kusamehe uovu wetu. Kwa ajili ya kusamehe nini? Uovu wetu. Hii ina maana kwamba ili kuifikia huruma ya Mungu ni lazima kuingia ndani ya Mungu. Nje ya hapo haiwezekani kuifikia huruma ya Mungu. Nje ya hapo ni ngumu. Nje ya hapo ni ngumu. Labda niwaulize swali fupi. Niwaulize swali fupi. Kuna mtu ambaye hajawahi kutenda dhambi? Usigune wewe, sema mimi hapana au ndio. Wewe tu. Eh? Hapana. Lakini si mliungama? Baada ya kusialisha na hamkulia tena. Mlirudia. Hatutakiwi kuwa hivyo. Hatutakiwi kuwa hivyo. Tunarudia dhambi kwa sababu hatujui ni nini maana ya dhambi, hatujui ubaya wa dhambi. Hatujui ubaya wa dhambi. Ubaya wa dhambi umeshagundua unachokiangalia sasa, naupataje eh? Kazi kuwa nao hapa. Hakuna aliyesahau waganga wa dunia. Ubaya wa dhambi.
Zao. Lakini hawakwenda zao, walikimbia zao. Au tuache. Hawakwenda, walifanya nini? Walikimbia zao. Ubaya wa dhambi, Yesu alipokamatwa alipelekwa wapi? Yesu alipokamatwa alipelekwa wapi? Huko ni mbali sana huko. Kwanza wao kumtandika viboko wenyewe huko kabla hajafika hata kwa nani? Hata hajafika kwa Pilato huko. Huko ni mbali mno. Alipigwa sana. Kabla ya ile adhabu aliyopewa kupigwa viboko, alishapigwa huko vya kutosha. Wakati anapigwa alishatemewa mate vya kutosha. Dhambi inanuka. Ndio maana Yesu afanya nini? Akatemewa mate. Alifungwa nini? Vitambaa usoni ili macho yake matakatifu wale ambao ni wadhambi wasikutanishe macho yao na macho matakatifu ya Mungu. Wakamfunga, alafu wanamwambia tabiri. Walimdhihaki, piga makofi, wakampiga viboko, wakamtwisha msalaba mpaka wakamweka wapi? Wakamweka wapi? Msalabani. Na hapo msalabani akachoma nini? Haikuwa misumari, ilikuwa nondo. Unaona msumari, nondo. Kuna aliyewahi kutindua mawe hapa? Ile tindo ile ilikuwa namna hiyo. Lakini vile vile akachoma nini? Kwa nini alichoma ubavu? Kwa nini alichoma ubavu? Sio tu kuhakikisha kwamba amekufa. Sio tu kuhakikisha kwamba amekufa. Kuna maelezo yake mengi hapa. Yapo ya kutosha. Nikianza hapa nitasahau nilikoanzia. Tuyaache. Kwa nini alichoma? Sio tu kuhakikisha, ni ubaya wa dhambi unaendelea. Kuna aliyekuja na kitabu ambacho ndani kuna nini? Vituo vya njia msalaba. Na mkiona karibu. Kama kipo karibu hivyo hivyo. Ndio tunachelewa kufika mwisho. Yesu anapozikwa, kituo cha ngapi? Yesu alichomwa ubavu kwa mkuki kwa sababu moyo unahifadhi dhambi. Moyo unahifadhi nini? Unatunza nini? Kuna mtu ambaye hapa hajawahi kukasirika? Unakumbuka kimwingiacho mtu hakimtii, bali kimtokacho. Kinatoka wapi? Kumbe ubaya wa dhambi tunataka tuchomwe mioyo utoke uchafu huo wote. Tuweke lile alilotuambia, mpende Bwana Mungu wako kwa moyo wako wote. Kwa nini? Akili zako zote, kwa nguvu zako zote na kwa roho yako yote. Kumbukumbu la Torati sura ya 6 mstari wa 4 na kuendelea. Na Yesu anatuhakikishia hilo katika kitabu cha Mwinjili Marko sura ya 12 mstari wa 28 mpaka wa 31. Umpende Bwana Mungu wako, hayo ndiyo yanayotakiwa kuwa wapi? Kumbe anachomwa ili sisi wa dhambi tunaotunza ubaya uweze kutoka moyoni. Ndiyo maana kituo cha 10 Yesu anavuliwa nguo, bado. Kituo cha 12 Yesu anakufa. Kituo cha 10 na anashushwa msalabani. Cha 14 Yesu anazikwa kaburini. Ndani yako Yesu tunazika udhaifu wetu na wa kibinafsi na wa kijamii. Sisi tunapotafakari katika njia ya msalaba, nataka vile vitabu vyenyewe vile maelezo yenyewe hapa, huyu ameweka tafakari nzuri, lakini nataka kile chenyewe vile vya mwanzo vile ambavyo tunasoma mle ndani. Tunaimba kituo cha 14. Zika dhambi na ubaya.
Dhambi na ubaya wa
Ubaya wa nini? Inatoka hapo hapo. Zika Dhambi na nini? Dhambi itatufanya tuwe mbali na Mungu. Dhambi itatufanya tusiwe wana wa Maria. Kumbuka yeye alikingiwa dhambi ya asili. Dhambi haikumgusa mama yetu Bikira Maria. Kama ilimgusa pengine anajua Mungu mwenyewe, lakini alikingiwa dhambi ya nini? Ya asili.
Ya asili.
Kumbe lazima na sisi kuogopa nini? Dhambi. Kuogopa dhambi, wana wa Mungu.
Dhambi.
Lazima kuogopa kuzika nini? Dhambi na nini?
Ubaya wa moyo.
Tunauzika wapi? Tunauzika wapi? Kaburini. Kumbe nini? Ubaya wa dhambi. Ubaya wa dhambi unamstahilisha mwanadamu kupigwa, kufanya nini? Kuchoma mkuki, kufanya nini?
Kutemewa mate, kudharauliwa.
Kutemewa mate, kufanya nini? Kupigwa mijeledi, kufanya nini? Kuchoma miiba. Sasa hilo la kuchoma miiba ndio matokeo ya kwanza ya dhambi aliyosema Mungu mwenyewe kwamba wewe ukitenda dhambi, anamwambia Adamu na Eva, hakika utafanya nini? Utakufa. Walipotenda dhambi walikufa? Adamu na Eva hawakufa. Anayekuja kufa kwa niaba yao ni Yesu. Anakufa kwa ajili ya dhambi zetu, dhambi zao. Ndio maana alimwambia nani? Adamu na Eva, ardhi hii ambayo umesimama mkatoa matunda mkala, itaotesha miiba ili iwachome. Inamchoma Yesu wapi?
Kichwani.
Kichwani, ili kuondoa nini? Kiburi. Nadhani kwetu sisi kiburi hakipo. Kwetu kiburi, kwetu kiburi. Semeni wana wa Mungu, wana wa Maria, vipi? Kwetu kiburi hakipo.
Hakipo.
Hongereni sana, hongereni.
Asante.
Hey. Kiburi.
Hakipo.
Kumbe tulitakiwa unapokuja pengine kuungama, tunaanza nini? Na misumari. Wewe atoa kiburi hicho kichwani mwako hicho. Ndio ubaya wa nini huu?
Wa moyo.
Wa dhambi. Lakini matokeo ya dhambi ni kifo, kama anavyokufa nani?
Yesu.
Anayezika nini? Dhambi na ubaya wa moyo. Sasa we mwenyewe ujihoji, moyo wako unafanana na wa Maria? Sisi wana wa Maria, moyo wako unafanana na wa Maria? Ukimweka mama hapa na wewe hapa, mtafanana? Wana wa Mungu, wana wa Maria, mtafanana? Kwa nini? Utume wetu usiwe wa, na mimi nimo humo. Kama unahisi na wewe umo humo, toka. Utume wetu hauanzii huko juu mtandaoni, unaanzia moyoni mwako. Utume wako unaanzia moyoni mwako. Utume unaanzia wapi?
Moyoni mwako.
Moyoni mwako ndio utakapoweza kuupeleka kwa wengine. Utume wa Rozari hai, uhai wa Rozari huo haupo kwenye mtandao huko. Kwanza tukiingia kwenye familia yako tuseme kweli hii nyumba ni ya mwana Rozari hai. Ndivyo zilivyo nyumba zetu. Maelezo tuliyopewa sasa hapa ni wafuasi kwa ujumla tuliopewa. Alisema maneno haya yanayokuamuru leo uyaweke wapi?
Moyoni.
Moyoni mwako, nawe uwafundishe watoto wako kwa bidii. Uwafundishe watoto wako kwa bidii. Neno hilo sijui kama unaelewa, wana wa Maria. Uwafundishe watoto wako kwa bidii. Nini mnawafundisha? Kwa bidii. Kwa bidii. Yesu wakati anafundisha alisema mimi nafundisha yote niliyoyasikia kwa nani? Kwa Baba yangu.
Niliyoyaona kwa Baba yangu, niliyoyasikia kwa Baba yangu, ndiyo nayowapatia ninyi. Kumbe si jina ya kwangu mimi. Na mimi nimeambiwa ninywe maji. Tusali kwa jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu. Utubariki Mungu wetu sisi na maji yetu na ambayo tumeshakunywa, tupate nguvu za kutumikia vema. Kwa jina la Baba la Mwana na Roho Mtakatifu. Wake wengine tulisha tayari tushakata kiu. Asante. Nimefikia wapi? Kwa bidii. Yesu mwenye Biblia soma hapo. Yohane 15 kuanzia mstari wa 14. Yohane Mwinjili 15 mstari wa 14. Mwenye Biblia soma basi haraka haraka. Haraka haraka. Au niwasomee mimi mwenyewe? Soma basi haraka haraka. Yohane 15 sura 15 mstari wa 14. Wa 15 na kuendelea. Soma hapo. Sauti.
Ninyi mmekuwa rafiki zangu
Ninyi mmekuwa rafiki zangu
mkitenda niwaamuruyo,
mkitenda niwaamuruyo. Siwaiti, sikusikii, sauti yako iko ndogo mno.
Siwaiti tena watumwa,
Endelea. Kwa kuwa mtumwa hajui atendalo
kwa maana mtumwa hajui atendalo bwana wake, lakini nimewaita rafiki, kwa kuwa yote mliyoyasikia.
bwana wake, lakini ninyi nimewaita rafiki, kwa kuwa yote niliyoyasikia kwa Baba yangu nimewaarifu. Yote niliyoyasikia kwa Baba yangu nimefanya nini? Nimewafundisha. Yote. Hakubakiza hata hii. Hakubakiza hata. Baada ya hapo alisemaje? Mathayo 13 mstari 11 mstari 28 29. Jifunzeni kwangu. Inatosha hiyo, shasema. Wewe acha tu. 11 mstari 28 na kuendelea. Jifunzeni kwangu yote niliyoyasikia. Anaposema jifunzeni kwangu, tunajifunza nini? Kuliweka neno la Mungu moyoni. Maneno haya nayokuamuru leo uyaweke wapi? Moyoni mwako, nawe uwafundishe watoto wako kwa bidii. Ninyi mnawafundisha kwa bidii watoto wenu? Mwana wa Maria, labda nirudi nyuma kidogo. Hiki kitabu najua pengine Tanzania nacho mimi peke yangu. Hiki Tanzania hakijaandikwa muda mrefu, imeandikwa mwaka na uzuri sijauona. Kinaelezea maisha ya mama yetu Bikira Maria tangia, yaani anaanza kwa wazazi wake, maisha yao yalikuwaje, Bikira Maria amekuwaje, mpaka anaposwa, mpaka anaolewa, mpaka anapewa nani, malaika anamtokea, mpaka anakufa. Hiki hapa
Naitwaje Father?
hamna, hamtakipata. Hamtakipata.
Imeandikwaje?
Kimeandikwaje? Mimi sijui,
Mwandishi ni kimoja tu.
mwandishi ni mimi.
Labda
Kimeandikwa mwaka 1953.
53.
53 ndio kimeandikwa.
Sasa
Mtakipata kweli? Mimi chenyewe tu nimekipata kwa bahati tu, nimekikuta nyumbani. Basi tuache haya. Mama yetu Bikira Maria katika udogo wake, wazazi wake Ana na Joakim walimpeleka hekaluni na mabinti wengine waende kufundishwa neno la Mungu chini ya mtu maalum awafundishe kumjua Mungu, awafundishe jinsi ya kufanya nini? Kumjua Mungu, kumpenda Mungu na watu wengine. Amekulia huko hekaluni, Amekulia hekaluni, wazazi wake walikuwa wanaenda wanamuona katikati ya baba yake mpaka akafa, yeye hana habari, yuko huko huko. Mama yake akaolewa na mtu mwingine, hivyo hivyo ameenda miaka 14. Muda ulipofika akamwambia, sasa wewe muda wa kukaa huku umeisha, nenda ukaolewe. Akasema maisha yake alikuwa ameyatoa kwa ajili ya Mungu. Baadaye akaenda kuongea na kuhani mkuu ambapo walikuwa wanafanya kazi kule ndani. Akamwambia, mimi ningependa maisha yangu yawe ni ya huku. Akasema sawa, lakini huku muda huu wa miaka 14 ukifika lazima uruhusiwe kwenda wapi? Rudi nyumbani ukaolewe huko. Aolewe kwa nani? Sasa hiyo ni historia nyingine, tuache hayo. Ukasema siku nyingine. Sasa kama huyu mwenyewe Mama Bikira Maria katika udogo wake alipelekwa kwa nani? Kwa mtu maalum kwa ajili ya kumfundisha neno la Mungu. Ndio hili hapa, mwafundishe watoto wenu kwa bidii. Mnawafundishaje? Mnawafundishaje wa nini watoto juu ya neno la Mungu? Na mkiona labda ni mfano ambao ni hai mnaouona vizuri, hata nani mwenyewe Yosefu, yeye ni mtoto wa tatu kati ya watoto 6. Tangia utotoni mwake Yosefu alipenda sala, alikuwa mcha Mungu kweli, alimpenda Mungu japokuwa kaka zake walimsumbua mno, walimfanya kama katuni pale nyumbani. Kwa nini? Alikuwa tofauti na wao. Alipoona wamemsumbua kwenye miaka 8 mpaka 12 hapo, akatoka mle ndani akaenda. Kulikuwa na baba mmoja jirani aliyekuwa ni fundi nani? Fundi nani?
Seremala.
Seremala. Akaanza kukaa na yeye, anamhudumia vizuri, anamsaidia. Ndiko alikojifunzia kule. Baadaye waliona familia walipoona harudi nyumbani, wakaanza kumtafuta, wakamkuta kule kaka zake, wakambeba, wanamtandika viboko, twende nyumbani. Baada akatoroka tena. Sasa hapo alipokuwa anamsaidia yule mzee jirani, kulikuwa na kina mama wanawafundisha watoto neno la Mungu, na yeye akaanza kwenda huko. Yosefu huyo ndiko alikoanzia huko huko, taratibu taratibu. Kuna wakati fulani alikuwa anasali mpaka anasahau dunia, wanakuja wanamtandika viboko, wanapiga, hasikii chochote, ameungana na Mungu. Kwa nini? Alifundishwa, alielekezwa. Hakuwa mume wa Bikira Maria kwa bahati mbaya. Mungu alimpeleka Bikira Maria kwa Yosefu kwa sababu alijua atailinda imani yake, ataitunza na ataunganika na Mungu zaidi. Historia ni ndefu mno, tuyaache hayo. Sisi tumetumwa, andiko bado lipo. Hebu someni Kumbukumbu la Torati sura ya ngapi? Ya 6, anza mstari wa 4 mpaka muione hapo, chukua muda wako. Na wasomea. Sikiliza Israeli, Bwana Mungu wetu Bwana ndiye mmoja, nawe mpende Bwana Mungu wako kwa moyo wako wote, kwa roho yako yote na kwa nguvu zako zote. Mstari wa 6, na maneno haya ninayokuamuru leo yatakuwa katika moyo wako, nawe wafundishe watoto wako kwa bidii, na kuyanena uketipo katika nyumba yako, na utembeapo njiani, na ulalapo na uondokapo. Yafunge yawe dalili juu ya mkono wako, nayo yatakuwa kama utepe katika macho yako. Tena yaandike juu ya miimo ya nyumba yako na juu ya malango yako. Nimesha mstari wa 9. Kumbukumbu la Torati sura ya 6 mstari wa 4 mpaka wa 9. Sasa sisi wana wa Maria, Bikira Maria alipelekwa kufundishwa neno, Yosefu alipelekwa kufundishwa neno. Mnamuona Yohana, yani Mtakatifu Paulo ana miaka 5 tayari amepelekwa kwa Profesa Gamalieli amfundishe nini? Sheria. Gamalieli alifundishwa na nani? Gamalieli yeye alifundishwa na mjomba wake aliyemwendea Yesu usiku ni nani? Nikodemo. Ni mjomba wake na nani? Na Gamalieli. Kumbe Gamalieli alifundishwa na nani? Na mjomba wake. Gamalieli anamfundisha nani? Mtakatifu Paulo. Paulo ana miaka 5 tayari amepelekwa kwa profesa amfundishe Torati.
Amjue Mungu. Sisi tunawapeleka wapi? Ndio hii, uwafundishe watoto wako kwa nini?
Kwa bidii.
Kwa bidii. Unawafundisha? Mnawafundisha? Yesu walipomkimbiza kutoka wapi? Walipomkimbiza akiwa mdogo wakati amezaliwa, alipelekwa wapi? Misri. Kwa hiyo mnadhani kule kwamba walimu hawakuwepo kule? Walikuwepo. Kuna wakati fulani maisha yalikuwa magumu kweli kweli. Mpaka nani Yosefu akaenda kumuuza nani? Punda wake wapate chakula. Yule punda akauzwa kwa chakula, akaendelea hivyo. Wakawa wanasali. Yesu anaona wazazi wake wanavyosali na ndugu wengine wakaanza kuja kusali nao. Wewe kwenye familia yako ni wangapi wanaokuja kusali na wewe? Mwana wa Maria ni nani anayekuja kusali na wewe nyumbani kwako? Nawauliza swali ambalo nimewahi kuwauliza. Nani ambaye nyumbani kwake ana msalaba? Kila chumba. Kila chumba chake kina msalaba. Ni nani? Kila chumba na chooni imeweka. Ehe. Unakumbuka? Wekeni. Uyaweke katika miimo ya nyumba yako. Hayo maneno. Sasa tuamue maneno yake ni nani? Nani? Ni Yesu. Uyaweke kila uingiapo, utokapo, ulalapo. Mnafanya hivyo? Nitegemea nyumba zetu sisi wa Kristo. Mlangoni angalau uandike mpende Bwana Mungu wako. Angalau na kaneno hako tu. Kila anayeingia akutane na kaneno hako. Kweli hapa anaingia kwa nani? Kwa Mungu mwenyewe. Akiingia pale kwa moyo wako wote. Akigeuka hivi kwa nguvu zako zote. Lakini akigeuka hivi anageuka na nani? Na nguvu zake zote na akili zake zote, vyote. Lakini tunaishi nyakati fulani kama wapagani. Na ndio maana nyakati zetu sisi tunaosali hatuonekani kama tunasali. Mfano, kuna ugonjwa wa corona. Kuna ugonjwa wa corona. Wakati kabla ya hiyo wakati, hebu soma kitabu cha Kutoka sura ya 23. 23 mstari wa 20.
Tazama, mimi namtuma malaika aende mbele yako ili akulinde njiani na kukupeleka mpaka mahali pale nilipokutengenezea.
Namtuma malaika aende mbele yako akulinde njiani nilipokutengenezea. Endelea.
Jitunzeni mbele yake, muisikize sauti yake, wala msimtie kisirani, maana hatawasamehe makosa yenu, kwa kuwa jina langu limo ndani yake.
Aha. Jina langu limo. Endelea.
Lakini mkiisikiza sauti yake kweli na kuyatenda yote ninenayo mimi, ndipo mimi nitakuwa ni adui wa adui zako na mtesi wa hao wakutesao.
Ndipo. Aha. 23, endelea.
Kwa kuwa malaika wangu atakutangulia mbele yako na kukufikisha, nami nitawakatilia mbali. Usijisujudie miungu yao, wala kuitumikia, wala usitende mfano wa matendo yao, bali utaiangamiza kabisa, na nguzo zao utazivunja vipande vipande.
Endelea.
Nanyi mtamtumikia Bwana Mungu wenu, naye atakibarikia chakula chako na maji yako.
Aha, nami
Nami nitakuondolea ugonjwa kati yako.
inatosha, inatosha. Nitakuondolea nini?
Ugonjwa kati yako.
Nitakuondolea nini? Sasa corona imeshaisha? Corona imeisha?
Bado.
Hatusali. Hatusali. Utakapoisikiliza sauti ya malaika anayekwambia usitende uovu, tenda wema. Nasema mimi jina langu limo ndani yake huyo, umsikilize. Ukifanya yote hayo, mimi nitakuondolea nini?
Magonjwa yako. Corona imeisha? Corona imeisha? Imeisha corona? Hatusali. Ndio hivyo tu. Ndio hivyo tu. Nilitegemea kipindi hiki sisi wana wa mama tuwe kabisa wakati wote. Rarueni nini? Tuikute imechanika chanika mioyo yenu kwa kusali. Tuikute kwa kufunga, kwa kulia, kwa kuomboleza. Mungu tusamehe, Mungu tusamehe, Mungu tusamehe. Tunasali, ugonjwa ungekuwa umeisha. Mungu hatudanganyi anaposema ukifanya hayo yote nitakuondolea magonjwa yako. Hadanganyi. Sisi ambao tumeamua kuwa kama mama, konda konda konda. Samahani, sio wa gari. Sikasema konda hapa mkaingia kwenye magari mkaanza kupitia Kariakoo 500. Hapana. Kondeni mkisali wana wa Mungu. Na ili usali vyema lazima ukubali kwenye familia yako, kama sio hamtakuwa wote, au kwenye mtaa wako, lazima ukuwe tofauti na wengine, lazima. Mfano mfupi, sisi wana wa Maria ni wangapi humu ambao una rozari yako? Una rozari yako, rozari shingoni hapo, mko wangapi? Wengine ziko wapi? Wapi? Ndio. Mfano ikatokea, iache humo humo, iache humo humo, maana utaibeba utaweka kwenye gari au wapi. Ikatokea ukapata ajali, itaingia kichwani mwako hii rozari. Wewe na yule aliyevaa rozari utaanza kuhudumia nani? Wakifika Wakatoliki hapa. Uyavae yawe kama utepe. Pengine neno hilo nilifundisha vyema. Uyavae yawe kama nini? Utepe. Mnaelewa chanzo cha hirizi? Chanzo cha hirizi kimetoka wapi? Ni kwenye maneno haya. Hirizi ndio ilikotoka. Mbona niangalia tena? Hirizi tunazofahamu hizi, wanazovaa huku suna wapi sijui. Chanzo chake ni maneno haya. Uyavae mkononi mwako yawe kama nini? Utepe. Sasa mwanzoni walikuwa wanachonga kama vikasha fulani hivi, wanafunga, wanaweka amri za Mungu ya kumpenda Mungu, ndio wanayavaa. Anatembea kila mahali alipo, ana nini? Amri ya Mungu. Pende Bwana Mungu wako, anayo. Uyavae shingoni yawe kama nini? Kama ulivyovaa rozari. Sasa taratibu shetani anatuondolea taratibu taratibu taratibu, hatimaye tukafunga nini? Hirizi. Sio tena ulinzi wa nani? Wa Mungu. Tunajitegemea sisi wenyewe. Lakini chanzo ni maneno haya. Ndo Yesu alipokuja akaanza kuwakemea Mafarisayo, Masadukayo, waandishi na wengine kwamba mnatunisha nini? Matamvua na kuongeza nini? Mahirizi. Mnatunisha mahirizi na kutanua nini? Matamvua. Hayo matamvua mwanzoni walikuwa wanafunga kamoja kadogo tu, sasa baadaye anafungia kama likitabu, wajue mimi nimevaa nini na akitembea mnaona mimi nimevaa nini, amri za Mungu, lakini hawaziishi. Hawafanyi nini? Hawaziishi, liko hapa, wanaongeza nini? Mahirizi. Lakini vile vile walikuwa na vitambaa vya kujifunga wapi? Kichwani. Mara nyingi kitambaa kina pembe nne. Na pembe nini? Hii, hii, hii na hii. Naomba mwenye kikoi hapa, mwenye kikoi. Safi sana. Hicho hicho. Kiachie. Sasa mtaona nadhani mfano hivi mtaona. Walikuwa wanafunga pembe nne tu. Wanafunga hapa pamoja na hapa, pale na pale. Amri za Mungu. Sasa baadaye wakaanza kuongeza juu hivi. Wanatanua nini? Matamvua. Wanaziweka mle, lakini bado hawafanyi nini?
Hawaziishi.
Maana yake ni nini? Nashukuru sana. Ndio hayo ndio nini hayo? Ndio matamvua hayo, sio samaki. Sasa kama Yesu alipowakemea kwamba wanaongeza mahirizi na kutanua nini? Na wanapanua mahirizi na kutanua matamvua. Walikuwa wanazivaa wapi? Kichwani mwao. Mahali alipo ana amri za Mungu. Lakini walisahau kuziweka wapi? Moyoni. Ndio maana Yesu, kama mnakumbuka, anasema mimi ni mpole na mnyenyekevu wa nini?
Moyo.
Wa moyo. Kivipi? Ukisoma kitabu cha Mwinjili Marko sura ya 5. Tanikia nyumbani. Marko sura ngapi? Ya 5.
5.
Yesu alikuwa ameitwa kwenda kumhudumia mtoto ambaye alikuwa anaumwa na miaka 12. Katikati humu akaingia nani? Mama alikuwa anaumwa miaka 12. Unafahamu kisa hicho? Sasa mama alipoona Yesu anapita, alisemaje? Nikishika nini? Upindo wa nini? Wa vazi lake nitapona nini? Msiba huu. Yesu naye aliishi kama wengine. Kile kitambaa alikivaa akaziweka amri. Sasa yule mama alipokwenda alishika kwenye amri. Hakushika upindo huu. Sio huo. Sio nielewa, sijui wana wa Mungu. Alishika nini? Amri pap. Alipokashika kale si pap. Yesu akamwambia kuna mtu amenishika. Mitume na wengine wasema, Bwana, unaona watu wanavyokuzongazonga hivi. Na wewe unasema kwamba kuna mtu amekushika, kuna mtu amenishika. Kwa nini Yesu alishtuka? Maneno haya yanayokuamuru uyaweke wapi?
Moyoni.
Aliposhika kale akashika moyo wa nani? Kwa sababu zilikaa moyoni mwa Yesu, sio tu kuzivaa. Sio tu kuzivaa, alishika nini? Ndio maana Yesu alisema, kuna mtu amenishika, upendo wangu umeguswa. Ni wangapi mliowahi kugusa upendo wa Yesu? Ni wangapi? Au mnasubiri na nyie mpaka muumwe ndio mkamshike? Yesu aliguswa moyo kwa sababu amri zake za Mungu za kumpenda Mungu aliziweka wapi? Moyoni. Mama alipona kwa sababu alimshika Mungu. Alimshika nani? Si mnanielewa ninaposema hivi? Soma waraka wa kwanza wa Yohana. Waraka wa kwanza wa Yohana sura ya 4 mstari wa 8 nadhani, 8b. Someni hapo. Waraka wa Yohane wa kwanza
Sura ya 4 mstari.
mstari wa 8b.
Yeye asiyependa hakumjua Mungu.
Mstari wa 8.
Ndiyo. Yeye asiyependa hakumjua Mungu, kwa maana Mungu ni upendo.
Hakumjua Mungu, kwa maana Mungu ni nini?
Upendo.
Mungu ni nini? Kumbe yule mama aliposhika kale pap ambako ni upendo wa Mungu, akawa moja kwa moja amemshika nani? Ndio maana alipona. Ndio maana alipona nini? Ugonjwa wake. Sisi nasi kwa kipindi hiki cha corona tungekuwa tumeshika upendo wa Mungu, sasa hivi tunarukaruka. Hakuna aliyevaa barakoa sasa hizi, hakuna aliyekimbizana na malimao sasa hizi. Kama tungeushika nini? Upendo wa Mungu. Sasa hizi watu wampigi nyungu. Kitu tunaenda kupiga nyungu kwa sababu bado hatujafanya nini? Na hasa sisi wana wa Maria. Na uweze kuona Mama Maria huwa anaingilia kati anapoona ulimwengu unataka kuisha watu wake. Ndio maana kwenye vita ya dunia ile ya kwanza aliwaambia watoto sali, sali, sali mpaka vita ikaisha. Iliisha kwa sababu ya nini? Ya maombezi ya mama na kuambia watoto salini. Walikuwa wangapi wale watoto? Ndio waliomaliza nini? Vita ile. Tungeunganika wote hapa, corona ingebaki. Kwa njia ya sala. Kumbuka maneno ambayo malaika alimwambia Bikira Maria, malaika alimwambia Abrahamu, hakuna linaloshindikana kwa Mungu. Hakuna linaloshindikana kwa Mungu. Na tunavaa barakoa kwa sababu hatujafanya nini? Hatujasali. Baadhi yenu nimewaambia humu, tulipotoka hapa, nilipotoka kwenye msiba, kuna Na watu walinifuata parokiani. Kuna mgonjwa kwa kipindi kile corona imechachamaa. Nikakimbia hospitali ya Masanga. Fika pale nikamkuta amelala, atakuwa anapumua huyu. Kasali nikamaliza nikamwekea mikono. Wekea mkono, mbona amepoa sana huyu vipi? Kuangalia vizuri kaza kuona mishipa, damu imeganda, huyu tayari. Shikeni mikono kufanya hivi, naona kabisa tayari. Mpaka wa baridi tayari. Kafa kwa nini? Kwa corona. Tayari huyu hapa. Baada ya hapo ngoja mimi nisubiri zamu yangu. Madaktari walikuwepo watatu, hawakusema. Ndugu zake walikuwepo, hawakusema. Nikanawa pale, nilipotoka nje pale vile nikanawa, naingia kwenye gari, akanifuata ndugu mmoja. Father, amekudanganya. Ndugu yetu ameshakufa zamani huyu. Kafa kwa corona. Nishamshika tayari. Si nini tena? Usimuliwe na mwingine, ni mimi. Kwa hiyo usishangae. Nishafanya nini? Shamshika tayari. Nilipotoka hapo na mama mmoja pale alimuona, tunasali pamoja parokiani. Akaanza kuwapigia watu simu. Father akashika mgonjwa wa corona, nani maiti kafa kwa corona. Wakiniona Jumapili, huyu ana corona huyu. Kila wakiniona tu, wewe nani kawaambia? Nimemshika mtu kafa kwa corona. Barakoa hii ndio kwa nimevaa, sitaivaa tena. Siwezi kuhubiria watu wa Mungu kwamba msiogope, msaada wetu katika Bwana aliyeziumba mbingu na nchi, bado navaa barakoa. Kaitupa na sikuivaa tena mpaka leo. Kwenye gari mle zimo, sizivai. Nikasubiri ngoja nife. Baada ya wiki mbili nikaitwa mwingine pale pale. Kaenda alikuwa bado hajafa huyo. Nikampatia mpako, masista waniwekea hapa, ushike kwa kutumia pamba, akaambia hata tufe wote. Baada ya siku tatu naye akafa. Alipopimwa corona. Nimemshika. Baba Mungu, kama unataka nife watu wako wafe vile vile, nakuja kwako. Kama hutaki, naendelea na watu wako. Bado naendelea kufanya nini? Kudunda. Tumia Kiswahili hicho. Imani. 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 Sisi wana wa Maria, ndugu zangu na umbo langu na mama yangu ni hawa. Akina nani hawa? Sisi. Ni sisi. Tunasali kwa kuogopa. Na tukisali tunasali kwa mashaka. Na tukisali tunasali kwa kumlazimisha Mungu atende katika hayo tunayohitaji sisi. Someni Yohane sura ya pili. Yohane sura ya pili, mshaiona? Ngoja nikuletee mstari huo. Anza mstari wa tatu. Mtaelewa tu. Anza wa tatu. Mstari wa tatu, soma.
Hata divai ilipowatindikia,
Nitasoma.
Hata divai ilipowatindikia, mamaye Yesu
mama yake Yesu akawaambia, hawana divai.
akamwambia hawana divai. Endelea.
Yesu akamwambia mama, tuna nini mimi nawe?
Tuna nini mimi nawe?
Saa yangu haijawadia.
Ah, panatosha, usiendelee mbele. Tuna nini mimi na wewe? Mbona unanisumbua? Niulize swali tena. Hilo jibu ambalo Yesu amelitoa kwa mama yake linafaa? Linastahili? Linastahili? Wana wa Maria. Wana wa Maria, tuna nini mimi nawe? Mbona unanisumbua? Anamwambia nani? Hilo jibu kwa mama linastahili? Halistahili. Umesikia Bikira Maria analalamika? Mbona sema halistahili? Umesikia? Wewe mwanangu vipi? Umesikia hilo? Umelisikia hilo? Kwa nini? Saa yangu Soma sehemu inayofuata. Ehe. Ndio. Mamaye akawaambia watumishi, lolote atakalowaambia fanyeni. Hao watumishi ni akina nani? Hawa watumishi ninyi ambao huwa mnaenda kwenye sherehe huko, si kuna wale wahudumu? Ndio hao waliowaambia. Na zaidi kwetu sisi ndio wahudumu. Mama alipomwambia Yesu, Yesu alimjibu kama vile kijinga kijinga, lakini hakumjibu kijinga. Yesu hafanyi kazi bila utashi wake. Bila utashi wake. Yesu hafanyi kazi kama vile anashurutishwa. Mama alipomwambia, alimwambia kwamba hawa wanao hawana divai. Yesu akajibu, muda wangu, saa yangu bado. Kwa sababu Bikira Maria alisali au alimuomba Yesu, alipojibiwa hivyo hakuondoka na mashaka, hakuondoka na wasiwasi, hakuondoka akiwa hivi kweli atatenda huyu kweli. Alikuwa na uhakika. Kumbe na sisi katika kusali kwetu unaweza ukasali, mbona hunijibu? Mbona sijibiwi? Mbona umeniacha Mungu? Unapoona hivyo tambua saa yake hajafika. Ndio maana ametuachia huku maneno katika kitabu cha Mwinjili Luka sura 18 mstari wa kwanza, anasemaje? Imewapasa kumuomba Mungu siku zote, wala msifanye nini? Msikate tamaa. Wewe umesali hujajibiwa, jua Yesu amekujibuje? Saa yangu bado. Wewe saa yangu bado. Usiwe na mashaka wala na wasiwasi wala na hofu. Ndio maana Bikira Maria aliwafuata wale, atatenda tu. Alikuwa na uhakika kamili atatenda. Lini atatenda tu. Atakalowaambia fanyeni. Sasa sisi ukisali mara mbili mara tatu, Mungu sio nikakanyage mafuta sijui ili maombi yangu yajibiwe, natafuta kazi sipati, sio sipati. Sasa nasali kama vile Mungu amenisahau mpaka nakata tamaa. Imewapasa kumuomba Mungu siku zote, wala mama hapa anatufundisha uvumilivu, anatufundisha imani, kupokea yote. Tuna nini? Subiri muda wangu utakapofika nitafanya. Sasa unapokuwa unasali na wewe kumbuka mama Bikira Maria alivyojibiwa alipokwenda huko, hakujibiwa pale pale, sawa sawa, subiri muda wangu. Hata wakati wale watoto wa Fatima walipokuwa wanasali, Lucia alimuuliza Yesu, nani Bikira Maria, kuna huyu ni mlemavu, kuna fulani anaumwa, kuna fulani anaumwa, watapona hao? Akamjibu Bikira Maria, wapo watakaopona, wapo ambao hawatapona. Hao ambao hawatapona, saa ya Yesu ya kuwatibu bado, watakaopona saa ya kuwatibu imefika. Sasa sisi tunakimbizana nini? Na mafuta. Tunakimbizana nini? Eti humu kuna baadhi yetu mmewahi kujaribisha Mungu? Huwa nawaambia, ukiona wewe mwana wa Maria umeenda huko, usiweke mguu mmoja, weka miguu yote iungue, ili usiende tena huko. Mafuta hayo fanya nini? Ya kuunguze utakayokanyaga. Yesu anatuambia bila mimi ninyi hamwezi kufanya jambo lolote. Kumbe lazima maisha yetu yawe katika maisha ya Yesu, matendo yetu yafanane na Mama Maria, tuwe ndugu wa Yesu, tuwe umbo la Yesu, tuwe nani? Mama wa Yesu. Mama wa Yesu, tambueni, aliliweka neno la Mungu wapi? Moyoni. Kumbukeni alipokuwa anamtafuta nani? Yesu amepotea. Yesu alipomjibu, mama, mbona unanitafuta unanisumbua, mimi niko hapa kwa Baba. Jibu linafaa hilo? Jibu hilo linafaa? Nataka niwaambie jinsi pengine jinsi ya kualikwa. Majibu ya Yesu kwa mama yake, kama vile alikuwa hamjui. Mbona kujua mama kama nilipasa mimi kuwemo humu ndani? Lakini mwisho wake tunasikia mama anasema, tunaambiwaje? Hayo yote aliyaweka wapi? Moyoni. Sisi Kwa watoto wetu wanapotuudhi au wanapotenda tofauti, tunaiweka wapi? Mbwa mkubwa. Mwana wako huyo ni nani? Mtoto wako huyo. Yule hana akili. Mtoto wako huyo. Bikira Maria aliyaweka wapi? Moyoni. Na sisi ni wana wa nani? Wa Maria. Tupo kama yeye. Ndio maana anasema wanaolishika neno langu ni hawa, na watakaolishika neno langu ni mama, umbu langu, ni ndugu zangu, watakaolishika na kuiweka moyoni. Sisi wana wa Maria. Hapo kumbe kwenye huruma ya Mungu tukumbuke kuziondoa na kuziungama dhambi zetu. Dhambi zetu. Naomba kidogo kabla ya mapumziko, kuna baadhi yetu niliwahi kuambia na narudia, niliwahi kuambia kuna baadhi yetu tunaishi nje ya Mungu, tunaishi nje ya mama yetu Maria, tunaishi bila furaha. Naanzia pabaya zaidi. Kuna baadhi yetu wana wa mama, wana wa nani? Mnatumia vidhibiti mimba na bado nipatie fungu la kumi hilo, mimi nitasali kila siku. Kitanzi vidonge, utakutana na mama hata siku hii, hata siku hii, hata siku hii. Kumbe lazima tufanane na yeye, tuwe yeye, ndo tutasali, tutajibiwa mapema. Tutasali tunayohitaji tutapata mapema. Tutasali tutakuwa kama yeye. Tunavitumia hivi baadhi yetu. Naomba msiseme mimi niliwahi kutumia hiyo siri yako. Unakuwaje mwana wa mama alafu uko hivyo? Unakuwaje mwana wa mama na uko hivyo? Hizo ni dhambi, tena dhambi inayolia kwa Mungu inataka kisasi. Dhambi inayolia kwa Mungu inataka nini? Kisasi. Hatuwezi kuwa wana wa Maria tukiishi katika dhambi namna hii. Tukiishi katika dhambi namna hii, hatuwezi kuwa wana wa Mungu. Sasa hapa baba, hapa nilikuwa na maiki ningewaambia soma kitabu hiki, someni
Katekisimu ya Kanisa Katoliki.
Katekisimu ya Kanisa Katoliki, mafundisho yote ya kanisa yote yako hapa, yote. Sio kuna katekisimu ndogo sijui imenyofolewa huko. Sasa nawasomea namba 2272. Namba
270.
2272. 2200 naanzia namba 2270. Uhai wa binadamu sharti uheshimiwe na ulindwe kwa namna iliyo kamili tangu nukta ya kutungwa mimba. Toka nukta ya uwepo wake, kiumbe cha kibinadamu lazima kitambuliwe kama kina haki za kibinadamu, miongoni mwao ikiwa ni haki ya uhai isiyovunjwa ya kila kiumbe kisicho na hatia. Kabla sijakuumba katika tumbo nalikujua, na kabla hujatoka tumboni nalikutakasa. Ngapi ngapi? Yeremia ngapi? Yeremia ngapi ngapi? Hamjui?
Yeremia 1 mstari wa Yeremia 1 mstari wa 9 mpaka 14.
Yeremia mimi nimesoma mstari wa 5, ni moja mstari wa 5.
Watano.
Yeremia sura ya kwanza mstari wa 5. Kabla sijakuumba nalikujua. Mifupa yangu haikusitirika kwako nilipokuwa naumbwa kwa siri, nikiungwa kwa ustadi pande za chini ya nchi. Zaburi 139 mstari wa 15.
Sasa mengine mtasoma wenyewe wenyewe. Tangu karne ya kwanza kanisa lilithibitisha kama uovu wa kimaadili kila utoaji mimba uliofanyika. Fundisho hilo halijabadilika na linabaki bila kubadilika. Utoaji mimba wa moja kwa moja uliokusudiwa kama lengo au kama njia ni kinyume kabisa cha sheria ya maadili. Usimuue mtoto kwa kuharibu mimba, wala usimfishe baada ya kuzaliwa kwake. Mungu Bwana wa uhai amewakabidhi wanadamu huduma tukufu ya uhai wa wanadamu. Lazima waitekeleze huduma hiyo kwa namna inayowafaa. Uhai lazima ulindwe kwa uangalifu mkubwa sana. Tangu kutungwa mimba, utoaji mimba na uuaji wa watoto ni maovu ya kuchukiza mno. 272 2272. Ushirika bayana katika kutoa mimba ni kosa kubwa. Kanisa huadhibu kosa hili dhidi ya uhai wa mwanadamu kwa adhabu ya kisheria ya kutengwa na kanisa. Anayetoa mimba akafanikiwa anatengwa na kanisa moja kwa moja. Kwa Kilatini tunaita latae sententiae. Latae sententiae, excommunication. Kwa kule kutenda kosa lenyewe, yani sio mpaka uonwe. Yani hapa umemwelekeza mtu kafanya hivi, au umempatia hela kafanya hivi, au ushauri yoyote vile, mimba ikafanikiwa. Nyote, aliyetoa, aliyetolewa, aliyetoa hela, aliyetoa ushauri, nyote kosa lenu ni hili, umetoa mimba. Wana wa Maria, huko tusipite, huko tusiishi, tuwe Maria kweli kweli, tuwe nani? Maria kweli kweli. Nje ya hapo tutajiona sisi ni wana wa Maria, Maria atatuona ni wana wa shetani. Tutajiona ni wana wa Maria. Mnawakumbuka wale wanawali wapumbavu? Mathayo 25. Mathayo 25 kuanzia mstari wa 13 na kuendelea. Wale wanawali 10. Watano wapumbavu, watano wenye nini? Sasa na wewe ujiulize, kati ya hao uko upande upi? Walibeba taa zao bila mafuta, wakasinzia, bwana harusi akaingia usiku wa manane, bwana harusi huyu mkampokee. Taa zao zimezima. Wakaenda, waliporudi waliambiwaje? Bwana tufungulie. Akawajibuje? Siwajui. Utamwambia pengine mimi nilikuwa na taa kifungu la 20 mimi sikujui wewe. Atasema mimi sikujui kamwe. Sasa tuwe wana wa Maria. Tuwe wana. Yesu anatufahamu. Anatuambia walio wangu na wajua, tena nawaita kwa majina. Kumbe sisi ambao tunataka kuwa wana wa Maria, ndugu wa Yesu, umbo la Yesu na mama wa Yesu, lazima tutende kama yeye. Mama yetu Bikira Maria, kwa msiojua, hii ni faida yenu. Kwa msiojua, kabla ya hajahama Bikira Maria kutoka Nazareti alipokuwa anaishi kwenda Efeso, alikoanza kusali njia ya msalaba, na alikuwa anatembea kwa magoti, na akawa anahesabu hatua kutoka hapa mpaka pale. Hapa Yesu alifanya nini? Hapa alifanya nini? Na kuna wakati alisali mpaka kwenye maumivu yake akalia mpaka akazimia. Wakati anasali njia ya msalaba, ndiye mwanzilishi wa kwanza. Na yeye hiyo njia ya msalaba hakuisali Ijumaa kama sisi, alisali kila siku. Alisali kila siku ya Mungu, alisali njia ya msalaba. Sisi wana wa Maria, Kwaresma, Ijumaa, baada ya hapo Ijumaa inayofuata, baada ya hapo leo nimechoka, nitaenda kesho. Tunataka tuwe kama mama yetu mwenyewe. Alisali hata alipohama akaenda na nani na Mtume Yohana akaenda Efeso. Tena alikuwa anaenda kutoa mpaka hapo anaweka alama. Hapa mpaka hapo anaweka alama. Hapa vituo vyote. Na baadaye wakachongesha yeye Bikira Maria na yo Mtakatifu Yohane wakaweka nini? Misalaba. Akawa anasali njia ya msalaba. Kuna wakati alilia mpaka akazimia, wakadhani amekufa alipokuwa anakumbuka mateso Ya mwanaye. Alipokuwa anakumbuka nini? Mateso ya mwanaye. Sisi wana wa Maria tunasali njia ya msalaba. Utume huu siweke mtandaoni ukaishia kule kule. Unaanzia hapa nyumbani. Unaanzia moyoni mwako. Unaanzia wapi? Moyoni mwako. Sasa wewe mwenyewe umesali namna hiyo mara ngapi? Ndio maana nikasema mnapofanya hivi nitawaondolea nini? Magonjwa yenu. Hatujasali bado wana wa Maria. Tunahitaji sala. Tunahitaji kusali njia ya msalaba. Mnakumbuka kituo cha ngapi? Yesu anakutana na mama yake. Alikutana naye wapi? Alikutana naye wapi? Kwenye mateso. Kwenye mateso. Alikutana naye wapi? Njiani, baada ya Yesu kuanguka mara ya kwanza. Sasa wewe kwenye utume wako huo umeanguka mara ngapi? Umebaki hapo? Kama umebaki hapo, inabidi unyanyuke, uendelee na safari ya ukombozi. Na katika safari hiyo usali ni kwa njia ya rozari, utakutana na mama Bikira Maria akufariji, mwanangu nyanyuka, mwanangu jipe moyo, mwanangu sali kwa bidii, mwanangu tuko pamoja, mwanangu usife moyo, mwanangu usikate tamaa. Lazima akufariji mama mwenyewe. Unakutana naye kwa njia ya nini? Ya rozari. Unakutana naye kwa njia ya nini? Ya njia ya msalaba. Unakutana naye katika magumu yako. Huyo ndio mwana wa nani? Wa Maria. Nje ya hapo tutaona maisha yanakwenda, wana wa Maria, wana wa Maria. Ndio Maria tuona kabisa sasa siwajui nini. Ni waombe. Mama yupo. Haijasikilika hata mara moja kwamba alimwacha nani? Aliyeomba msaada. Tuanze. Kama tulikuwa tujaanza, tuanze. Jiwekee vituo vyako kwenye nyumba yako. Chumba hiki, kituo chako. Chumba hiki, weka hata chooni, kituo cha kwako. Kuna shida gani? Si nyumba yako? Zunguka nyumba unasali. Kuna shida gani? Si kwako. Wewe hao sio wewe. Wahanga hao wewe sali na familia yako na mtoto wako. Ukiona usiimbe, sawa? Wewe sali taratibu, unazunguka, unazunguka. Kuna shida gani? Maneno haya yanayokuamuru uyaweke katika moyo wako, uwafundishe watoto wako kwa bidii, uyafunge katika mkono wako kama utepe, uyavae, uyaweke kwenye miimo ya nyumba yako. Kama haya tukienda hivi,